Takala na tumepatana na Jacom na tunataka kujua mambo mingi mehappen. Sisi huwa tunapiga udaku wa hii Eldoret City. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ehe.
Mimi naitwa Jacom.
Aha.
Mimi ndio nilisimama huko Kiplombe Ward nikaanguka bila kupingwa.
Ehe.
Lakini round hii mimi najua hiyo nitakomboa.
Eh. Raundi unachukua.
Round hii nachukua Kiplombe mapema asubuhi.
Sasa
Hiyo niko na hakika nayo.
na ukilinganisha ile raundi hiyo ingine na hii umejipima aje?
Sasa hii vijana wengi wenye wako pande yangu ndio wale wako wanataka mimi round ile, lakini sasa hii wana ukabila, wameona mtu anaweza chapa kazi ni mimi.
Ah. Aha. Aha. Ah.
Juu yule kijana mwenye walipeleka pale alikuwa kijana ya dikteta ya chief ambaye hakuna kitu anafanya Kiplombe.
Ah. Ah. Ah.
Sasa hii vijana wamejua hii Kenya ndio tujenge, tuwache mambo ya ukabila na tusonge mbele.
Ah. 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 Na ukiangalia Ramani ametangaza pia anarudi na wewe pia umetangaza.
Rama ile mambo yake iliisha, ni kama mama amesaa saa amekosa mayai kwa tumbo, lakini bado anataka kupandwa.
Eh. Eh. Mhm. Eh.
Yeye hakuna pale anaenda.
Eh. So tutarajie 2027 ni wewe unaingia kama MCA wa Kidi.
Mimi asubuhi hiyo nimekuhakikishia, nimejitayarisha.
Eh. Eh.
Yes.
Haya. Tukiachana na mambo ya siasa, rais amesema anajenga kanisa ya pesa mingi State House. Wewe kama wewe mwanasiasa wa hapa Eldoret unaichukulia vipi?
Hiyo kitu hainifai hata inipendezi juu mimi kanisa yangu kama Legio Maria hajajenga pale.
Mm. Mhm.
Hiyo kanisa amejenga, sijui yeye pia anataka kuwa bishop. Moi kama alikuwa anataka kujenga kanisa, alienda Kabarak akajenga kanisa na alinunua shamba ya Kabarak, ikuwa ya government.
Mm. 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 Mm.
Lakini yeye kama anataka kujenga kanisa yenye anaenda, Uhuru alikuwa president, hakujenga Catholic kwa State House.
Mm. Mm.
Yeye kwa nini anataka kujenga State House ajenge kanisa yao?
Aha. Na ukiangalia suala la kujenga kanisa imeleta shida sana. Waislamu wanasema 1.2 billion Waislamu.
1.2 billion. Tuko na Buddhism, tuko na kanisa mbalimbali town hii, tuko na denomination different, ijajengwa pale.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo lazima wewe mwenyewe ujiulize, hii Kenya government ina favor kanisa zingine iko important special kuliko kanisa zingine?
Aha. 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 Aha.
Hiyo lazima ujiulize.
Eh. So wewe pia unaungana na Waislamu kupinga? Because Waislamu wanasema kama president anajenga sana makanisa, pia wao wanataka wajengewe misikiti.
Hata mosque ijajengwa, hata hiyo yangu ya Legio Maria hajakuja ajenge.
Mm.
Hiyo sisi tunachanganga tu pesa yetu na tunajenga ile kanisa tunaweza. Kama huko Kiplombe tuko na kanisa tatu ambaye mimi mwenyewe tumejenga na washiriki wenzangu.
Aha. Aha. Aha.
Yes.
Na ukiangalia mbunge wetu Janet Sitienei anachangia kwa ujenzi wa makanisa ama vipi?
Hakuna kitu anafanya.
Ah.
Yule ni yule hata anafikiria hii ndio last time yake.
Ah.
Hakuna pale anaenda. Yeye na koti moja ni the same.
Ah. Ah.
Koti moja hata sukuru ya kwamba yeye amejaribu wakati hii ndio watu wamepea yeye in favor na wale walipea yeye ndio anakuja na chapa.
Ah. Ah. Ah.
Mimi nikikwambia watu wengine wameenda amepiga mpaka wengine wamebaki viwete, wengine wamewawa, ijanifurahisha.
Ah.
Na ni mtu anajaribu maisha yake, anaenda anafahamiwa na county, na vijana ya county hii, vijana ya askari yake hapo Pioneer, mpaka mama msichana amekuwa kiwete juu ya hiyo vijana.
Ah. Ah. Ah.
Alafu kesho juu anajua sisi ni Wajaluo, anakuja kufanya nini?
Ah. Ah.
Kutafuta kura yetu, asahau atafute palingine.
Ah. Ah. Ah.
Hey.
Ukiangalia jana juzi tumekuwa na matanga ya Albert Ojwang.
Mimi mwenyewe nilikuwa pale.
Ulikuwa pale na uliona kile kitu kenye kiliendelea.
Yes. Yoyote kitu yote ilifanyika pale, mimi nilikuwa.
Alafu vijana wanasema vijana
Nilirudi jana kutoka Lida. Mimi ni kutoka Ugenya, lakini mimi nilienda mpaka Lida huko Karachuonyo kwa Kokwanyo. Yes, Mawego huko.
Vijana wanasema ati kiberiti iliruka yenyewe.
Huko hiyo kanisa, hiyo police station kweli ya Mungu ilijiungua, ilijiwasa yenyewe.
Eh.
Mungu alifanya miujiza yake.
Lakini wewe kwa mtazamo wako unaona kama kiberiti inaweza ruka ikawasha mambo?
Inawakanga hata court, kuna court ingine huko inaitwa Kosele Court.
Eh. Eh.
Court wakati walikuwa wanafanya kesi ya mtu aliwawa, court yenyewe maiti ilikuja ikaongea.
Mm. Mm. Kwa hivyo
So hii yao ya kusema ati Ojwang alienda akajipiga peke yake alafu wakakufa, hiyo hakuna.
mm. Mm.
Yenye ilifanyika peke yake ni kibriti ilijiwakisha kwa police station.
Na mbona kibiriti ilichagua tu hiyo police station hii kuchagua zingine?
Hiyo ndio maneno ilianzia. Hata hiyo Nairobi wacha labda kesho ndio Sabasaba inaweza jiwakisha tena.
Oh, ah.
Hey.
So unasema maybe hiyo kiberiti inaweza ruka mpaka kwa police station ya Nairobi.
Mpaka police station ya Central.
Ah.
Hey.
Na ikawaka.
Ni wake.
Na ukiangalia msimamo wa wanasiasa wamekuwa jana brothers wamekuwa pale side ya Western.
Na
Oh, mimi sio mtu wa Gachagua sana, lakini kitu nataka kuambia wewe na Wakenya kwa jumla na baba mwenyewe, baba tunapenda yeye. Baba, shuka kwa hii gari tufiki nayo stage. Hii ni gari ya wajambazi wako na damu kwa mkono. Hata mimi wakiniita na Subaru, I'm ready to die for the sake of Kenya and for the sake of the truth. Yes.
Sasa
Tafuata Ojwang. Yes.
unamaanisha baba akishuka hii gari itakuwa iko sawa?
Obviously baba atashuka, ambaye wewe mwenyewe huwezi jua. Baba afiki stage na hii mtu.
Na akishuka anaenda anapanda gari gani?
Yes. Baba anamukanga mpaka debe. Yes.
Asante sana kutoka
Tunaanguka na yeye, tutafanya handshake na mwenye atashinda kama baba atashinda. Yes.
Na kama
Lakini tueni na yeye ati tunafuata yeye matako na hizi vitu amefanya, tutasupport yeye namna gani? Yes.
Lakini ukiangalia ni baba tu ni juzi ameingia kwa serikali ya Rais William
Baba hakuingia. Hiyo ni swali unataka kuniuliza. Baba hakuingia kwa hii serikali.
Aliitwa.
Baba aliitwa na baba aliangalia Wakenya na baba aliangalia yale maandamano tulifanya sisi wenyewe. Mimi hapa Eldoret, mimi nilivaa sufuria kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Wakina Gachagua walikuwa naenda kwa ofisi saa 10 ati sisi tusiende nini? Tusifanye maandamano Nairobi. Yes.
Kwa hivyo unamaanisha hata Gachagua akikuja hapa aitisha maandamano hamkuji?
Yule sio Mesia, yule tutaki mambo yake. Sisi tunafanya kesho, mimi naenda maandamano kwa heshima ya Ojwang.
Sasa mna Saba saba, lakini saba saba haihusiani, haina uhusiano na Ojwang.
Ojwang ni wale unajua we have a target kwa wakati tunafanya maandamano. Wakati tunafanya maandamano tunasema yale yamefanyika mabaya tunakemea, na yale imefanyika ni Ojwang, wakina Rex, we know those people.
Wenye wamekufa.
Wenye wamekufa. We will do that maandamano in honor of those who passed away. Yes.
Na sasa kuna wanasiasa wanasema hii Eldoret kuna baadhi yao wanalipwa kutengeneza maandamano hii Eldoret.
My friend, hakuna mtu amelipwa, mimi sijalipwa. Na kesho nimekuhakikishia Eldoret itakuwa moto kuliko palipopote. Yes.
Na umuhimu wa kesho ni nini sasa?
Kesho tunakumbuka na hii dictatorship yenye State House wanataka kujenga nyumba ya kanisa ya 1.2 billion na vijana kama hao wana kazi. Hiyo ina make sense na ni kanisa moja, sio kanisa mingi. Legio Maria sijaona imewekwa kwa hesabu.
Lakini ukiangalia msemaji wa serikali alisema, Isaac Mwaura alisema vijana ndio wataki kutafuta kazi.
Mimi sitaki kuongea mambo ya Mwaura juu hata yeye soko yake iko huko Tanzania. Tena anaweza toa pesa mzuri. Yule ni chizi.